Burna Boy amekalia kiti cha moto.
Hatari.
Amekalia kiti cha moto. Ma DJ wa Nigeria wamesema kwamba hakuna kupiga ngoma za Burna Boy
Mpaka pale uchunguzi utakapokamilika. Kwa nini ampige DJ Tunez?
utakapokamilika. Burna Boy bana, weekend hii kipindi hiki cha holiday alimbamiza DJ wa Wizkid anaitwa DJ Tunez. Sasa mimi nashindwa kuelewa hiki ambacho Burna Boy kakifanya hakiwezi kuhatarisha mahusiano yake na Wizkid, kwa sababu Burna Boy na Wizkid ni washikaji.
Una wasiwasi mzuri. Ni wasiwasi mzuri, lakini wacha tusikilize chanzo ni nini?
Lakini chanzo kwa mujibu, kuna blog moja nimeona imeandika chanzo ni kwamba haya mambo nishai kuyasema Na nasikia pia katika vitu ambavyo vilileta shida kati ya inavyosemekana shida kati ya Baba Levo na Harmonize South Africa ilikuwa ni hiki ambacho kimetokea kwa Burna Boy na DJ Tunez. DJ Tunez alikuwa muda wote anapiga nyimbo za Wizkid. Umeelewa?
Afu Burna Boy yuko pale.
Burna Boy akamtuma bodyguard wake kwamba wewe mwambie huyu jamaa vipi apige hata ngoma zetu, apige ngoma za Wizkid muda wote. Sasa kuna namna inaonekana kwamba DJ Tunez alijibu tofauti. Burna Boy akawa amemind. Alipomind ndo mambo yakatokea kama yaliyotokea. Kwa mujibu wa taarifa za awali zinavyosema kutokana na hiyo blog ambayo ilikuwa imeandika. Hii kitu pia nasikia ilitokea South Africa juzi wakati Harmonize ameenda kwenye mechi za basketball akiwa na timu ya Dar City. Baba Levo alikuwa kila sehemu ni happy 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 happy.
Piga happy.
We vipi babu, tuko na Harmonize msanii, kwa nini unashindwa ku appreciate? Okay, ipigwe basi, sio mbaya, lakini ndio kila saa.
Ndo asipigwe hata msanii tuliopo naye.
Na wakati unajua kabisa hawa watu hawako poa kiivo, Okay, hata kama wako poa ni kumdisrespect mtu yani kwamba yupo hapa muda wote napigwa mtu fulani mtu fulani mtu fulani, sio nzuri.
Yupo hapa hapa afu anapigwa mtu ambaye hayupo.
Nasikia moja kati ya vitu ambavyo vilichochea sana vurugu ambazo zilitokea kati ya Harmonize na Baba Levo ilikuwa ni hiyo
Japo yeye Harmonize anataja kwamba ni mwanamke wake kuwa disrespected.
mwanamke wake. Inawezekana pia na hivyo vitu pia inaweza sasa katika kubishana huko napo alimtolea neno, sio unajua vile ndugu yetu nayo ni watu ambao wako kwa mazungumzo, wakishapiga kamnyweso kidogo inakuwa changamoto.
Anasema ni mkorofi akilewa yule.
Unaelewa sasa. Kwa hiyo sasa Burna Boy, lakini pia nimeona kuna video fulani hivi ya Burna Boy akiwa anacheza wimbo wa DJ Tunez.
Si ni mwanae? Yaani si wewe ukienda ukikutana na mshikaji wako, mshikaji wako na mshikaji wake, si automatically tu mna click kwa sababu mmekutanishwa na mshikaji mmoja. Sasa kawaida wana hang sana, wana hang sana.
Baada ya kumpiga jana usiku, Burna Boy yuko kwenye apartment sio nyumbani kwake anacheza wimbo wa
Sema ngoja nikwambie kitu kimoja.
DJ Tunez.
Burna Boy na yeye akili yake kuna muda inakuwa kama ya Kanye West. Burna Boy? Oh, Burna Boy naye usimwamini sana.
Jana tulivyoandika history unasikia ni kwenye comment sasa. Ila mwana ya Harmonize.
Si mwanae. Mwanae kweli. Mwanae.
Yani huyu kama Harmonize. Watu wa vibe muda wote jamani dunia hii. Comment za sauti.
Baba muongo wewe.
Comment za sauti. Of course, all in all ni kwamba ma DJ wa Nigeria wameonyesha ushirikiano mkubwa sana. Of course, kama msanii utashindwa kuwaheshimu DJs, utashindwa kuwaheshimu presenters, mnasemaga kwamba sasa hivi wasanii tambo zao kwamba sasa hivi digital ndo kila kitu, ngoma zetu sisi zitawekwa digital. Lakini tambua digital mtu ana swipe tu, akishamaliza pale anatakiwa akienda club pale akusikie, akienda mtaani akusikie, kwenye radio akusikie.
Hivi ingekuwa imetokea Bongo hiyo, ma DJ wangeweza kuungana labda kufanya walichokifanya ma DJ wa Nigeria.
Sasa ni ngumu kwa sababu moja, hata DJs ambao wako Bongo wengi wao pia nao huo umoja tu kwenye mambo yao hawana, sijui umeelewa. Alafu pili, Bongo njaa nyingi, yani Bongo 90% watu wanakuwa
Kwamba tutakubaliana tusimpige akitoa kibunda tunapiga.
watu wengi Bongo, haswa DJs, presenters, ni watu ambao wana kipato ni nehi. Kwa hiyo unakuta wasanii ndio wanawa finance sana. Sasa wasanii wenyewe wenye pesa za kufinance hao ma DJs pamoja na presenters ni wachache, na hao wachache ndio wana mieyusho. Je, ukigomea inakuwaje?
Sema tushukuru Mungu wasanii wetu sio wagomvi. Ushasikia kama msanii kampiga DJ au kampiga presenter?
Kampiga DJ presenter wenyewe kwa wenyewe sawa.
Wenyewe kwa wenyewe wanapigana?
Kwani Harmonize na Baba Levo alipiganaga, umesahau?
Achana na hao.
Kwani nani?
Mimi nasema hao wasanii kwa watu ambao wanasaidia kupush muziki wao.
Okay.
Yaani kama presenters au content creators au
No, wanaheshima sana kwa sababu nakumbukaga Moni na Adamu Mchomvu walipishana siku moja kwenye interview ya XXL, miaka kadhaa nyuma. Moni mpaka alilia mle ndani, wakasameheana, lakini waliongea nini baadaye pale pale, yani walimalizana.
Usinikumbushe ya Chila na Mchomvu.
Yeah, umeona mambo hayo. Kwa hiyo huwa unazinguana lakini huwa inaisha. Usiseme kwamba itokei.
Ila sio mara kwa mara bana.
Sio mara kwa mara. At least kumekuwa na respect kidogo ipo. Yaani kuna mmoja anamdharau mwenzake. Kwa hiyo ni rahisi kuchukuliana poa. Unajua hiyo nao ni tiba moja hapo.
Mtu akikuchukulia poa.
Yaani hata kwenye ugomvi mfano. Ugomvi mara nyingi huwa unatokea pale ambapo
Kila mtu anataka kujikweza.
you understand? Lakini mmoja akimdharau mwenzake kwamba hata kama ulikuwa na hasira kiasi gani huwezi kutaka kupigana na mtu anayekufanyia hivyo kwamba kija unaongea yeye anacheza zake kimya. Umefanya nini? Kwa hiyo sisi kati yetu kwenye industry yetu hii, msanii anaweza kana msanii anamdharau DJ kwamba DJ naye anamdharau msanii, na presenter naye huyu bila mimi atoboi.
Ana maisha huyu. Kwa dharau zinawaokoa.
Kwa dharau zinatuokoa kwamba yani ni ngumu ile hard feeling kuihold muda mrefu kwamba msanii yenyewe msanii gani bwana? Wewe vipi babu? Umeelewa, tusichukuliane poa. Unajua Watanzania tuna kiburi fulani kale kwa maskini jeuri unasema kama bana mimi usinipeleke wala nini. Umeelewa kinacho nitakula ninachokipata.
Takula ninachopata.
Sisi tuna kiburi. Umeelewa? Kwa hiyo hicho kitu kimekuwa kikisaidia sana. Lakini kimsingi kabisa alichokifanya Burna Boy hatuwezi kusema kwamba ni kibaya au kizuri kwa sababu walipigana.
Ko.
Walipigana, sijui sababu sasa ni kipi. Sababu hii ambayo nimekutajia mimi ni inasemekana.
Ni kibaya bana.
Sikiliza.
Kupigana sio sawa.
Sababu ambayo what if DJ Tunes alifanya kitu kibaya kwa Burna Boy? Akafanya self defense.
Unajua ukienda polisi ushauriwi kabisa kupigana.
Na ndio maana sasa, na ndio maana hata kwenye kesi za mauaji kuna kuua kwa kukusudia na kuua bila kukusudia. Maana yake ni kwamba mtu anaweza akatenda kitu pasipo kukusudia.
Kwamba alikuwa anamfuata akamsukuma, bahati mbaya labda akaumia, hiyo hajakusudia.
Hajakusudia.
Umeiona hiyo video lakini anavurusha makonde.
Ndio maana kwamba anarusha si ndio?
Kile ni kipigo cha paka alochukua nyama.
What if DJ Tunes alimshambulia, kwa hiyo akawa anafanya self defense?
Kwa hiyo alimshambulia wa kushuti. Alianza kurudisha Burna Boy ndo akaanza kushuti.
Sasa unajua unakumbuka hata clip ya juzi ya Harmonize iliyotoka na Baba Levo.
Si alishuti Baba Levo?
Baba Levo, si ndio? Mtaani ilisambaa ipi?
Si ndo yeye aloshuti. Sasa kama Baba Levo pekee ndo alishuti,
You see? Lakini ya ugomvi pale kasino hauruhusiwi hata hivyo kushuti shuti hivyo. Unajua kasino yani sio sehemu ambayo wana favor hicho kitu, sababu kuna watu wengine pale. Umeona sasa umeona jinsi ilivyo?
hawatakiwi kuonekana.
Baba Levo alitaka information yake ndio itoke. Umeelewa? Hata klabu ruhusiwi ya mambo ya nili, ukienda kwenye viwanja vikali nini, labda kama muwe wenyewe pale mnajisnap wenyewe sawa, lakini una snap watu wengine na nini kidogo wana iko prohibited.
Yeye pale amemslap mwanae kwamba huyu mnamuona huyu, lakini afu si hata
Na yeye kani mwana DJ Tunes ndo alikuwa na nilio. DJ Tunes amesema kwamba anavyojitapa sasa mtandaoni kwamba mimi nimemkalisha, mimi nilikuwa peke yangu, wao wapo 10. Alafu kwa nini unipige ngumi ya nyuma? Ngumi ya kichogo. Amekuwa alikula ngumi ya kichogo.
Ni fesi, ni fesi tuonane.
Ni face umepigwa babu vipi? Yeah, mimi naitwa Ricky Kisalala sana, nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E Trending ya Rick Media. Usiache kusubscribe YouTube channel ya Rick Media ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku. Nikukumbushe tu kwamba Silent Ocean, Simba wa Bahari na Magic Builders International ndio ambao wanatupa sisi nguvu ya kutosha. Lakini pia nataka nikujuze kwamba Magic Builders International hivi karibuni wanaanza semina zao na mafundi mikoani huko. Kwa hiyo kama wewe ni fundi, hakikisha kwamba utakaposikia tarehe na eneo ambalo semina hizi zitafanyika katika mkoa wako, hakikisha umehudhuria, kwa sababu hizi ni semina ambazo kimsingi zimekuwa zikiwajenga sana mafundi. Najua umesoma, una uwezo mkubwa kama fundi, lakini kila siku unatakiwa upate ujuzi mpya. So Magic Builders wanahakikisha wanapita kwenye mikoa mingi sana Tanzania kuwafikia mafundi maelfu kwa maelfu, kuzungumza nao, kuwapa elimu juu ya matumizi ya bidhaa za Magic Builders International na elimu ya ujenzi kwa ujumla. Bye bye.